Jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limethibitisha kuuawa kwa wanajeshi wake wanne miongoni mwa watu 40 waliouawa katika mapigano kati ya jeshi hilo na waasi wa Codeco kaskazini mashariki mwa nchi hiyo wakati wa sikukuu ya Pasaka. Kwa mjibu wake msemaji wa jeshi hilo la Kongo FARDC, watu 40 ndio walikufa katika mapigano ya mwishoni mwa juma lililopita, wakati ripoti ya mashirika ya kiraia imesema jumla ya watu waliouawa ni 130. Vyanzo huru huko Ituri vimethibitisha kwamba miili ya wanajeshi 11 imepatikana huku makumi ya wengine wakijeruhiwa katika eneo la Njugu kaskazini mashariki mwa nchi hiyo baada ya kuzuka kwa mapigano makali kati yao na waasi wa Codeco. Ripoti zinasema kwamba mapigano hayo yalitokea siku ya Jumamosi katika kijiji cha Nyapala, kilomita 60 kutoka mji wa Bunia. Kuko huko DRC, shirika la afya ulimwenguni WHO limetangaza kisa cha pili cha kifo kinachotokana na maambukizi ya virusi vya ugonjwa hatari wa Ebola mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii imetokea wakati ambapo WHO ilikuwa itangaze kumalizika kabisa kwa maambukizi hayo mwishoni mwa wiki iliyopita. Tangu mwezi Agosti mwaka 2018, maambukizi ya Ebola yamesababisha vifo vya watu zaidi ya 2000. Virusi vya ugonjwa wa Ebola viligunduliwa kwa mara ya kwanza nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwaka 1976. Hatimaye, Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson ameruhusiwa kuondoka hospitalini baada ya kupata nafuu kutokana na maambukizi ya korona ambayo yamesababisha vifo vya watu zaidi ya 10,000 nchini humo. Waziri Mkuu Johnson aliwashukuru wataalamu wa afya kwa kuokoa maisha yake.
I've seen the personal courage, not just of the doctors and nurses, but of everyone, the cleaners, the cooks, the healthcare workers of every description, physios, radiographers, pharmacists, who have kept coming to work, kept putting themselves in harm's way, kept risking this deadly virus. It is thanks to that courage, that devotion, that duty, and that love that our NHS has been unbeatable.
Boris Johnson mwenye umri wa miaka 55 alilazwa tarehe 5 Aprili ambako alikaa katika chumba cha wagonjwa mahututi kwa siku 3 mfululizo. Boris Johnson hadi sasa ndiye kiongozi wa juu kabisa kote ulimwenguni kuugua ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona. Kati ya visa vyote vya maambukizi ulimwenguni kote ambavyo ni visa 1,865,015, visa 115,138 vimeishia kuwa vifo, watu 433,915 wakitibiwa na kupona. Maambukizi ya juu zaidi yapo nchini Marekani ambapo maambukizi 560,433 yameripotiwa, 22,115 yakiishia kuwa vifo. Uhispania ikisajili maambukizi 170,000, watu 17,500 wakifariki. Italia ina maambukizi 157,000, 19,899 kati yayo yakiishia kuwa vifo, huku Ufaransa ikisajili visa vya maambukizi 132,591, 14,393 kati yavyo vikiwa vifo. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.